TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulil amin. Karibu tena katika mji wa Katunguru, haswa katika msikiti wetu ambao unaitwa Masjid Muhammad. Leo tumepata kheri na baraka kupokea mahafidh, maskari wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao mnaowaona hapa. Hawa ni maskari ambao wamebeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakishirikiana na mwalimu wao ambaye kwa jina mtalifahamu hapa mbele tutakapoongea naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tumempokea shekhe wetu, jina lake na hawa ambao tunaona karibu yake ni watu gani?
Naam, mimi jina langu naitwa Sheikh Hassan al-Basri bin Amri, na hawa mnawaona wako hapa ni wanafunzi zetu ambao wanapatikana katika mji wa Charama Gahai.
Naam, nimeona ni wengi sana. Idadi ya wanafunzi wako wanafika ni idadi ya wanafunzi wangapi?
Ndio wanafunzi wangu kwa idadi kamili wanafika 100.
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo leo kuna nini haswa special ambacho ulichokileta katika huyu mji wa Katunguru?
Naam, katika mji huyu wa Gatunguru tumewaletea kheri. Yaani tumekuja kwa lengo la kuweza kuifanya musabaka tul Qur'anil Karim katika mji huyu wa Gatunguru, na lengo kubwa ni kwa sababu ya kuwahamasisha Waislamu wa Gatunguru wahamasishe watoto wao pia na wao wasome kutokana na neema nzuri kama hii ambao wameipata pia katika mji wao huyu wa Gatunguru.
Wanafunzi hao na takriban muda wa kiasi gani uko nao?
Kwa kweli wanafunzi hao hapa tunaendelea sasa hivi hapa miezi 5 tangu tulianzisha masomo yetu, tuna miezi 5 ndio kiwango ambacho tumeenea hivi sasa, miezi 5 inshallah.
Na haswa leo musabaka wa leo ni kuanzia juzu ngapi mpaka kwenye juzu ngapi?
Naam, katika msabaka wa leo ni kuanzia juzu limoja na juzu mbili amma na juzu mbili amma na tabarak, kwa sababu kama mnavyoona muda wetu ngaliki ni mfupi, tuna miezi 5 tangu tulianza masomo yetu haya. Kwa hivyo leo tumependelea tuweze kupima vipaji vyao na utaratibu, na inshallah tunatarajia mwezi wa Ramadhani washiriki kwenye msabaka ambao tutakayeandaa na madrasa 10 tutakazoshirikiana nazo, watakuwa wameshafika hata kwenye juzu 5 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama sikusikia vibaya, unamaanisha kwamba ulianza nao toka kwenye alifu mpaka kuendelea hizo juzu mbili, au uliwakuta kidogo wamehamasika
Ndiyo, baadhi yao tumewakuta wamehamasika na baadhi yao tumemwanzisha kabisa kwenye utaratibu wa mwanzo kabisa yani.
na kwa sasa wanataka kufanya musabaka wa juzu mbili?
Ndiyo.
Mungu atupatie taufik, wacha tutizame musabaka utakavyoendelea, kisha ndivyo tutamjua Sheikh Hassan Baswari kweli kawalea watoto katika dini au la.
Haya, inshallah.
Tumpe, tupatie muda, utupatie majira yenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikusikia vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hawa ndio katika miongoni mwa wanafunzi ambao wamehifadhi juzu limoja la amma, na kama tulivyozungumza kwamba ndio mara yao ya kwanza bismillahi kuikaa mbele ya maiki. Hii ni kawaida. Hii maiki ni kitu kidogo tu, lakini kama haujazoea wallahi manaweza kuwa baridi, lakini ukatoka jasho mwili mzima. Hivi ndivyo ilivyo. Mimi mwenyewe hapa Wakati ndio mara yangu ya kwanza nasimama kwenye mimbar, ilikuwa ni msikiti wa Gatumba. Nilipangiwa kwamba mimi nitakuwa nitatoa mawaidha wakati wa salati al-asr. Wenzangu wamepumzika, wamelala ule muda wa saa 6, lakini mimi niliokosa usingizi. Niko naomba muda uwe mrefu. Nimefika muda wa sala la asri tukaswali, niko kwenye rukuu nasema afadhali muda uwe mrefu kabisa tusimalizi swala. Swala inamalizika nasema ya Allah, basi sasa ndio muda wangu umetimia. Anayesimama mbele kunikaribisha akasahau jina langu, akamkaribisha mwingine, huku nasema oh, alhamdulillah. Lakini akaambiwa hapana, sio huyo, ni Hasan al-Basri ndio atapita pale. Kwa kweli ilikuwa ndo mara ya kwanza napita mbele watu. Tena watu hawakuwa wengi, walikuwa wadogo sana, kama walikuwa wengi labda watu 20. Lakini sani ilipopita pale, jasho zilinitoka mahala ambako hakuna joto. Sasa kutokana ni kitu ambacho nimekuwa nilikiandaa, nilitetemeka tu mwanzo tu, lakini nilipoingia tu kwenye ritmi kila kitu kikasahulika. Narudi nyumbani namwambia mzee wangu, leo nataka nitoe mawaidha msikiti wa 19 Buyenzi. Mzee ananiangalia, ambia mtoto, unataka kuniaibisha we? Msikiti unaijaa watu na wewe? Kwambia baba, nataka unipatie hiyo nafasi. Kaenda kaniombea kwa imamu. Imamu ananiangalia anasema, wewe utaweza we? Kwambia nitaweza. Niliposimama kwenye mimbar, umma wa watu umejaa pale. Nilizungumza bila kutetemeka hata kwa dakika moja, kwa sababu nilikuwa tayari nimekwisha pita. Na hivi ndivyo ilivyokwenda. Niliporudi nyumbani, basi siku nilikuwa mfalme. Nimetayarishiwa nyama ya kuku, sijui nini nini, ili mradi ndio hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah tumeendelea na leo tumekuwa katika hatua kama hizo. Kwa hivyo mwanzo kila siku nakuaga nini? Mzito. Kwa hivyo vijana wetu ndio mara ya kwanza wanaanza kusimama mbele ya watu, na alhamdulillah wamejitahidi kiasi ambacho wamejaliwa. Naamini mara ya pili watakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo inshallah hapa tusipoteze muda. Hili ni juzu la kwanza, lakini tukasema wakati huku wanakuwa wanajiandaa kidogo, tutahesabu mapointi. Tutamkaribisha mmoja katika miongoni mwa wanafunzi atawatolea kidogo mawaidha. Baadaye tutaingia kunako juzu mbili, Amma na Tabarak. Kwa hivyo tutamkaribisha inshallah mmoja katika miongoni wa wanafunzi anaitwa Sumaya, atazungumza kama dakika zake 5 hapa, naye inshallah tunamkaribisha.
Hassan Basri
Jisikie uhuru, usitetemeke kama shekhe wako alivyotetemeka.
لتحفيظ القرآن كريما.
أحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مدرسة الحسن بصري لتحفيظ القرآن كريم.
الحمد لله، الحمد لله يا ربي، أنت ربي، تربيت بربوبية وربوبية، تربيت بربوبية وربوبيتك يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله يا ستار، والله أنت الستار، ما فيش أي واحد ليستطيعش أن يستر إنسان غيرك يا ستار. أنت الستار، تسترت بسترة والسترة في سترتك يا ستار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amabat, tuzungumzie ubora wa ilmu. Kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila Muislamu na kuifanyia kazi kwa kufuata mafunzo yake na kuitumia ilmu kwa kufunza wengineo. Yote inahitaji subira. Kuchuma ilmu ni jambo tukufu kabisa kwa Muislamu, kwani inamfikisha kumtambua Mola wake.
Ndugu zangu Waislamu, nataka niwape kisa kidogo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mlima wa Jabal Hira huku akifanya ibada, alijiwa na malaika Jibril alayhi salatu wassalam, akamshika kifuani huku akimtikisa akimwambia, Ikra ya Muhammad, Ikra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Muhammad akamwambia, ma'alafshi kira, mimi sijui kusoma. Ma'alafshi kira, mimi sijui kusoma. Basi malaika Jibril alayhi salatu wassalam akamfundisha, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min khalaq, ikra wa rabbuka al-akram. Baada ya muda kidogo akapotea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakusanya virago vyake huku akiwa na hofu akikimbia akisema, dathiruni, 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 nifunikeni, nifunikeni, nifunikeni. Basi mama Khadija akamfunika. Baada ya muda kidogo malaika Jibril alayhi salatu wassalam akarejea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake Khadija, ndio yule, ndio yule, ndio yule. Akamwambia yuko wapi? Ndio yule, ndio yule. Mama Khadija alikuwa ni mama mwenye akili, mwenye hikma. Akachukua kitambaa chake akashusha kidogo tu, akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, unamuona? Mtume Muhammad akamwambia, la, simuoni. Akarudisha kitambaa chake akamwambia, je, unamuona? Akamwambia ndiyo, ninamuona. Akashusha tena kitambaa chake kidogo tu, akamwambia, je, unamuona? Akamwambia, la, simuoni. Mama Khadija akamwambia, huu si kiumbe wa kawaida, bali ni malaika aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal mudaththir, ewe wa kujifunika funika, kum faandhir, simama ukaonye watu, wa rabbaka fakabbir, na umtaje Mola wako, wasiyabaka fatahhir, na nguo zako ziwe safi.
Mtume wetu mwema, wazazi tufurahie jambo jema, ili watoto wajengeke vyema.
Mtu wa kwanza alitambua kwamba mtume alitumikia utume ni Mama Khadija. Waislamu, takbir, takbir! Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo niliweza kupata kuandalia.
Wazazi tufurahie jambo jema, ili watoto wajengeke vyema.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir!
Madrasatul Hasan Basri litahfidh al-Qur'an Karim.
Mashallah, alhamdulillah, binti yetu anatuonesha ubora wa elimu. Allah amzidishie kila la kheri na amjalie inshallah kesho maisha yake awe hata tabiba.
Madrasatul Hasan Basri.
Takbir! Mashallah.